Wiki zijazo zinatajwa kuwa ngumu zaidi katika vita baina ya Warusi na wa Ukraine. Lakini wiki zijazo zinaweza zikatoa somo kubwa kwa ulimwengu kwamba ni namna gani sasa Urusi ilivyo, lakini pia itatoa sura halisi ya vita hivyo na kwamba vita hivyo huenda vikatanuka zaidi na kuyagusa baadhi ya mataifa ya magharibi. Urusi imetangaza kwamba wiki ijayo itakuwa ni wiki ngumu sana kwa Ukraine baada ya mataifa ya magharibi kuipa silaha Ukraine. Wakati huu silaha zinasafirishwa kutoka Marekani kuelekezwa nchini Ukraine. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba vita hivi wakati huu vitakuwa zaidi ya kipindi cha mwaka 2022 wakati vilipoanza. Marekani imetangaza imepeleka silaha za kisasa zaidi kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akitangaza kwamba sasa ataishambulia Urusi ndani ya ardhi yake. Ukraine ilijaribu kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Warusi ikiwa ni pamoja na maeneo kama vile eneo la Kursk, mkoa ambao unapakana kabisa na Ukraine, eneo la mashariki mwa taifa hilo. Lakini pia iliwahi kufanya mashambulizi hata katika ikulu ya Kremlin, ambapo kwa kutumia mifumo ya ulinzi wa anga ya electronic mashambulizi hayo yaliweza kuepukika na yaliweza kudunguliwa mara moja. Lakini wakati huu vita vinaenda kuwa vikubwa zaidi. Urusi imejipanga. Wakati huu imeamua kuita nchi rafiki na nchi mshirika Korea ya Kaskazini, ambayo imeahidi kupeleka wanajeshi zaidi ya 30,000. Lakini pia inadaiwa kwamba sasa hivi Urusi imeenda kuchukua silaha za kutosha kutoka Korea ya Kaskazini ambazo zimefanyiwa majaribio kwa muda mrefu, makombora ya masafa ya kati, lakini pia makombora mengine ya masafa mafupi. Hali itakuwa mbaya zaidi katika Ulaya, hasa nchi za mashariki. Lakini vita hivi, kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, wanasema vita hivi vitakuwa vikubwa zaidi na huenda vikaibua maswali mengine, na kama ambavyo Urusi ilisema kwamba bila shaka baadhi ya mifumo ya ulinzi wa anga, lakini pia baadhi ya silaha huenda zikatumiwa na wanajeshi kutoka katika mataifa ya magharibi, na kitendo hiki kitasababisha mataifa hayo yashambuliwe. Rais Putin aliweka wazi kwamba ikiwa mataifa ya magharibi yataleta silaha zao ndani ya Urusi, basi hali itakuwa mbaya zaidi. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Bwana Boris Pistorius ametembelea nchini Marekani na kukutana na waziri wa ulinzi wa nchini Marekani Bwana Pete Hegseth, na mpango wao ni kukubaliana kwamba Ujerumani ipeleke silaha zake za masafa marefu, makombora ya Taurus, ambayo kansela aliyepita Bwana Olaf Scholz alikataa kupelekwa kwa makombora hayo nchini Ukraine kutokana na kile alichokisema kwamba yatasababisha kutanuka kwa vita hivyo, lakini pia akihofia kwamba makombora hayo lazima yaendeshwe na Wajerumani na kusababisha Ujerumani kushambuliwa na Warusi. Na hili ndilo ambalo rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba ole wake nchi yoyote ilete makombora na yaweze kutumika na kuishambulia ndani kabisa mwa Urusi. Marekani ya Joe Biden nyakati zake za mwisho kabisa ilijaribu kutuma baadhi ya makombora ambayo yalirushwa kutoka Ukraine hadi Urusi, lakini makombora hayo hayakufanikiwa. Makombora mengine ni yale yaliyotoka nchini Ufaransa, makombora ambayo pia hayakunufaisha chochote katika vita. Zaidi ni kwamba yalidunguliwa, licha ya kwamba ilisababisha hasara ndogo, lakini kimsingi Urusi ilijipanga, na wakati huu inadaiwa kwamba Warusi wamejipanga zaidi, na wakati huu wameamua sasa kuongeza silaha za kutosha kutoka Korea ya Kaskazini, silaha ambazo zitatumika kwa nguvu na idadi ya wanajeshi zaidi ya 30,000 wa kutoka nchini Korea ya Kaskazini watatumika katika vita wakati huu, na ni baada ya ujasusi wa nchi ya Urusi kugundua kwamba Marekani itaingilia kati vita hivyo baada ya kukosa kile ilichokuwa inakihitaji katika mazungumzo ambayo rais wa Marekani Bwana Donald Trump alimtaka Putin afanye. Siku za hivi karibuni, Sergei Lavrov, mwanadiplomasia na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi, alitembelea nchi ya Korea ya Kaskazini na kukutana na viongozi mbalimbali ikiwa ni pamoja na Kim Jong Un, kiongozi mkuu wa Korea ya Kaskazini, na makubaliano yao ilikuwa ni pamoja na kupata silaha na idadi ya wanajeshi kadhaa. Ikumbukwe Korea ya Kaskazini na Urusi walitia saini ya ushirikiano wa kijeshi. Pale ambapo nchi moja itashambuliwa, basi mmoja ataingilia kati katika mzozo, na ndicho ambacho kilitokea hata mwaka uliopita ambapo idadi ya wanajeshi kadhaa kutoka Korea Kaskazini walishiriki katika mapambano huko katika mkoa wa Kursk.
Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.